Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, karibu tuungane pamoja katika makala fupi inayoelezea namna uhifadhi wa msitu asili wa Amani ulivyorahisisha upatikanaji wa maji kwa wakazi wa wilaya ya Muheza na mkoa wa Tanga kwa ujumla. Msimulizi wako na mwandaji wako ni mimi Neema Adrian. Msitu wa hifadhi ya mazingira Amani Asilia ni miongoni mwa maeneo machache yaliyohifadhiwa nchini Tanzania. Msitu huu wenye ukubwa wa hekta 8380 unajumuisha misitu mikubwa na midogo ambayo imekuwa makazi na mapitio ya viumbe pori katika ushoroba wa Amani Nilo. Uoto wa asili uliopo katika msitu huo uliopo ndani ya milima ya Usambara Mashariki unapatikana katika wilaya za Muheza na Korogwe mkoani Tanga. Msitu wa hifadhi ya mazingira asilia Amani sio tu ni kivutio cha watalii wanaopenda misitu mirefu na wanyamapori kama vile vipepeo, bali ni chanzo muhimu cha maji kwa wakazi wa vijiji vinavyozunguka msitu huo. Ukipita katika barabara za msitu huo utajionea milima, mito, vijito, miamba inayotiririsha maji safi kutoka uwanda wa juu kuelekea mabondeni. Hali hii ndiyo inawafanya wakazi wa kijiji cha Kwezitu, kata ya Amani, wilaya ya Muheza kuwa tofauti na maeneo mengine nchini ambayo yanakabiliwa na tatizo la maji. Wakazi wengi wa kijiji hiki kinachopakana na msitu wa asili wa Amani wanatumia maji ya visima ambavyo wamevichimba katika maeneo yao, huku baadhi wakitumia maji ya bomba. Maji hayo ya visima ni safi na salama kwa sababu yanatoka moja kwa moja katika vyanzo vya maji vya Amani vilivyohifadhiwa, kama anavyoeleza Stella Mohamed, mkazi wa kijiji cha Kwezitu.
Mimi ni Stella Mohamed Kiko, mkazi wa kitongoji cha Mkalamo. Hapa matumizi yetu ni maji ya visima, alafu vikorongo ndio tunatumia.
Upatikanaji wa maji umewafanya wananchi wa kijiji hiki kutumia muda mwingi kufanya shughuli za maendeleo za kujiongezea kipato kwa sababu huduma za maji kwao sio tatizo. Kwa mujibu wa Wizara ya Maji, hali ya upatikanaji wa huduma za maji vijijini Tanzania imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 74.5 mwezi Desemba mwaka 2021 hadi kufikia wastani wa asilimia 77 mwezi Desemba mwaka 2022. Kiwango kilichoongezeka kimetokana na kukamilika kwa utekelezaji wa miradi 586 yenye vituo 5748 vya kuchotea maji vilivyowanufaisha wananchi wapatao milioni 4,086,442 kwenye vijiji 1293. Hali hiyo inafanya jumla ya wananchi wa vijijini wanaopata huduma ya maji kuwa milioni 30,209,409. Lengo la serikali ni kuwapatia wananchi waishio vijijini huduma za maji safi na salama kufikia zaidi ya asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Uhakika wa upatikanaji wa maji katika kijiji cha Kwezitu na vijiji vingine vya Muheza sio wa bahati mbaya. Wananchi wa kijiji hiki wamekuwa mstari wa mbele kutunza misitu na kujiepusha na tabia zinazoweza kuhatarisha uhai wa misitu wa hifadhi ya mazingira asilia Amani. Kila mmoja amekuwa mlinzi wa mwenzake kuhakikisha vyanzo vya maji vinalindwa na vinatumika kama matumizi yaliyokusudiwa na matumizi sahihi, kama anavyoelezea hapa mkazi wa kijiji cha Kwezitu.
Nani kwenye mpango wetu wa matumizi bora ya ardhi hakuna eneo la ufugaji. Kwa hiyo ilimesaidia sana, na kitu chengine ambacho kimetusaidia sana ni elimu, kwamba watu walikuwa hata wakipitapita mipaka kabla ya mpango, watu walikuwa wakivamia vamia msitu, lakini mwisho wa siku tulipopata elimu kwamba huu mpango wa kutunza mazingira sio kwa ajili ya wageni, ni kwa ajili yetu wenyewe. Kwa hiyo tulipokubaliana ni kwamba mpaka sasa maeneo yetu ambayo tumeyahifadhi hakuna uvamizi, na mtu kama ikitokea bahati mbaya kwa kuwa wakorofi korofi wanaweza wakajiminya, basi akikamatwa anafikishwa kwenye vyombo vya sheria na adhabu tumeziweka ni kosa moja shilingi 50,000, na pia tunaangalia na aina ya uharibifu.
Kama utakuwa umekata miti unatakiwa ukaipande.
Jambo lingine lililochangia wananchi kupata maji ya uhakika ni kuanzishwa kwa miradi ya upandaji miti katika maeneo ya vijiji, hivyo kupunguza uvamizi na uharibifu wa vyanzo vya maji vilivyopo katika msitu wa Amani. Eward Emil ni afisa matumizi bora ya ardhi kutoka shirika la kuhifadhi misitu asilia Tanzania TFCG. Anasema wameshirikisha makundi mbalimbali katika jamii ili kutoa elimu na ushawishi wa kupanda miti ili kuepukana na ukataji na uharibifu wa misitu asili.
Hakuna namna ambavyo mwananchi anaweza akashiriki kikamilifu kwenye masuala ya uhifadhi kama yeye mwenyewe haelewi nini maana ya uhifadhi. Ili tuweze kupata jitihada toshelezi kutoka kwa wananchi zinazohusiana na masuala ya uhifadhi, ni lazima pia kuwajengea wao uwezo waweze kujua, moja, ni kwa nini ni muhimu kuhifadhi, lakini pili, namna ya kuhifadhi. Kwa hiyo tunafanya shughuli ya kuendelea kuwajengea uwezo na kujenga awareness kwa jamii kuhusiana na masuala ya uhifadhi wa mazingira na umuhimu wa uhifadhi wa mazingira.
Utunzaji wa vyanzo vya maji vya hifadhi ya misitu asili ya Amani pia umechangiwa na viongozi makini wa vijiji ambao wamekuwa wakiongoza wananchi wao katika utunzaji wa mazingira, kama ambavyo mwenyekiti wa kijiji cha Kwezitu Christopher Shemainde anavyoelezea juhudi za serikali katika kulinda maliasili.
Mimi naitwa Christopher Lucas Shemainde, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Kwezitu. Kwa wale ambao hawafahamu, mara nyingi tunatoa elimu ili waweze kufahamu, lakini kwa wale ambao wanafahamu na wanafanya makusudi, huyo atakuwa amevunja sheria yetu ya kanuni za kijiji, kwamba kwenye masuala ya mazingira kuna kanuni ambazo tumeziweka ambazo tumepitisha wenyewe, sio viongozi, wananchi wote tumepitisha, na kuna viwango vya faini ambavyo vimewekwa kisheria kwenye vijiji kwamba faini ya mazingira isizidi 50,000 kwa kosa moja. Kwa hiyo watu kama wale ambao atakuwa amekiuka, amekwenda akalima, akavuka mpaka kwa makusudi kabisa, akaenda akapanda mazao ndani ya msitu, basi yule mtu tunamfainisha kulingana na ukubwa wa kosa ambalo amelifanya. Sisi tunachokiangalia sasa, kwa sababu tayari mtu kama tumeshampiga faini na kuna uharibifu umefanyika, basi tunaweza tukaona kwamba ile fedha basi angalau tuone ni jinsi gani ya kurudisha mazingira yale pale ambapo pameharibiwa. Kama ni kwa njia ya misalagambo, kama patahitaji labda gharama za kununua miti fulani kwa ajili ya kupeleka kupanda tena pale. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia ile fedha na tutakuwa tunatoa maamuzi kwamba nini kifanyike kwa ajili ya kufidia ile eneo lisionekane na uharibifu tena.
Naye Obadia Msemo, afisa misitu wa wilaya ya Muheza, hapa anaelezea ni namna gani serikali inawashika mkono wananchi wake katika kuhakikisha upatikanaji wa maji katika vijiji hivi unakuwa endelevu huku wakizingatia sheria zilizowekwa.
Jina mimi naitwa Obadia Richard Msemo, ni afisa misitu wilaya ya Muheza. Katika wilaya ya Muheza tunajihusisha na masuala ya usimamizi na uhifadhi wa rasilimali ya misitu pamoja na vyanzo vya maji. Katika eneo hili la Amani, hapo awali wananchi walikuwa wakiishi, lakini walikuwa wako wachache, population yao haikuwa kubwa. Kwa hiyo ishu ya usimamizi na utunzaji wa rasilimali za msitu na maeneo ya vyanzo vya maji haikuwa changamoto kubwa kama ukilinganisha na sasa hivi. Misitu imeanzishwa ya vijiji, lakini iko misitu ambayo imeanzishwa kwa ajili ya serikali kuu, na tunaita misitu ya vijiji au misitu ya serikali kuu kutokana na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999. Inatambua ardhi ambayo inamilikiwa na kijiji, lakini inatambua ardhi ambayo inamilikiwa na kamishina kama ardhi ya jumla, lakini inatambua ardhi za hifadhi. Lakini sheria ya misitu pia namba 14 ya mwaka 2002 inatambua misitu katika makundi ngazi ya kijiji, watu binafsi, halmashauri na serikali kuu. Sasa katika maeneo yote haya, ili uanzishe kitu lazima kinakuwa na mipaka. Kwa hiyo iko misitu ya vijiji inayotambulika kwa mipaka yake, iko misitu ya serikali kuu inayotambulika kwa mipaka yake, na iko misitu ya makampuni na mashamba ya chai inayotambulika kwa mipaka yake. Kwa hiyo historia ya misitu hii ya vijiji katika maeneo ya Amani inaanza miaka ya 2000 ambapo Tulianza kutekeleza hizi kampeni za usimamizi shirikishi wa misitu, na katika zoezi zima la usimamizi shirikishi wa misitu linalenga kila kijiji kuanzisha msitu wa kijiji, aidha ni mmoja au ni mingi. Kwa nini kuanzisha misitu ya kijiji? Ni kama tulivyosema, sheria ya ardhi inatambua ardhi ya kijiji. Kwa hiyo kijiji kama kijiji kina mamlaka na kina uwezo wa kuanzisha msitu wa kijiji ikiwa kina ardhi ya kijiji. Lakini hii inasaidia kijiji kunufaika na rasilimali za miti na misitu ambayo iko kijijini, lakini inasaidia kupunguza utegemezi wa misitu ile ambayo ilikuwa imeanzishwa na serikali kuu. Tunapokuwa na misitu katika ngazi ya kijiji, wananchi wananufaika kupitia misitu yao kuliko kutegemea misitu ambayo imehifadhiwa na serikali kuu. Maana yake nani msimamizi wa msitu wa kijiji? Ni kamati ya maliasili ya kijiji kwa niaba ya wananchi ambao wanapatikana katika kijiji husika. Ambapo hii mingine ya halmashauri na ya serikali kuu, tayari halmashauri imeajiri wataalamu kama sisi, tayari serikali kuu inakuwa imeajiri wataalamu kwa ajili ya kuangalia na kusimamia. Sisi wataalamu katika ngazi ya wilaya tunakuwa walezi na waongozaji katika masuala ya kisheria, kitaratibu na kitaalamu katika ngazi ya kijiji, ili waweze kuisimamia misitu yao, kuitunza kwa namna endelevu.
Afisa utalii misitu ya hifadhi ya mazingira asilia Amani, Margaret Malekela, amesema wanachukua hatua mbalimbali kulinda vyanzo vya maji ikiwemo kuzuia shughuli za kibinadamu ndani ya msitu huo.
Kwa majina naitwa Margaret Simon Malekela, ni afisa utalii katika hifadhi ya mazingira asilia Amani. Hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Amani ni hifadhi ya kwanza kupata hadhi hiyo Tanzania. Hifadhi hii inawakilisha ekolojia bionua za safu za milima ya Usambara Mashariki, ambayo ni mojawapo kati ya safu ya milima ya Tao ya Mashariki. Msitu uliopo katika safu ya milima ya Tao ya Mashariki pamoja na msitu ya ukanda wa pwani wa Tanzania inajulikana duniani kote kwa wingi wa bionua zake. Kwa kuwa kuna tatizo la bionua nyingi duniani kutoweka kutokana na shughuli za kibinadamu, serikali ya Tanzania ilidhibiti tatizo hili kwa kutenga eneo la hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Amani kuwakilisha bionua za Usambara Mashariki ili zihifadhiwe kikamilifu. Hifadhi hii ilianzishwa kisheria mwaka 1997 kwa tangazo la serikali namba 151 na 152. Ukubwa wa hekta uliopo katika hifadhi hii ni 8380 na ina mpaka wenye urefu wa kilomita 149. Misitu sita ya vyanzo vya maji ambavyo ni Mnyuzi, kwa Msambia, kwa Mkoro, Amani East, Amani West na Amani Zigi iliunganishwa kitaalamu kwa kutumia mashorobo ya kuunda hifadhi hii. Kulingana na mipaka ya kiutawala, hifadhi hii iko mkoani Tanga katika wilaya ya Muheza na Korogwe. Hifadhi ya msitu asilia wa Amani imezungukwa na vijiji 20. Katika hifadhi ya msitu asilia wa Amani kuna baadhi ya vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika hifadhi yetu. Utalii ikolojia ndio shughuli kuu inayotumika katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kupitia vivutio vinavyopatikana Amani, ambavyo ni pamoja na mimea, yaani maua ya African Violet, ambapo katika mlima wa Usambara Mashariki kuna aina 8 na moja Saintpaulia inapatikana Amani tu. Kuna wanyama, vilele vya mlima, maporomoko ya maji, ndege, kwa mfano bundi ambaye anapatikana Usambara, lakini pia kuna wadudu, kuna baadhi ya wadudu kama vipepeo na wengineo. Ndani ya hifadhi ya mazingira asilia Amani vipo vivutio mbalimbali ambavyo watalii wengi huja kuvitembelea, wengine huja kufanya utafiti. Baadhi ya vivutio hivyo ni kama vile vinyonga wanaoonekana usiku, ndege adimu duniani, maporomoko ya maji, wadudu adimu duniani, miti ambayo inatumika kama dawa ya magonjwa mbalimbali na wanyama. Mapango ya vivutio vya utamaduni, shughuli za utalii ikolojia zinazofanyika ni pamoja na utafiti wa maandiko ya kisayansi, matembezi ya misitu, utalii wa mandhari, kukambika, bonfire, picha mnato, picha mwendo, ukweaji miti, utazamaji kuchomoza na kuzama kwa jua, mbio za baiskeli na pikipiki, uogeleaji, utoaji jua, utazamaji wa ndege hai, maombi ya misituni, game driving na utalii wa viungo. Kuna changamoto mbalimbali zinazoikumba hifadhi hii ambapo kwa namna moja au nyingine husababisha utalii kushuka. Changamoto hizi ni kama zifuatazo.
Kuna uchimbaji haramu wa madini ndani ya hifadhi, uvunaji haramu wa mbao, uwindaji haramu wa baionua, uharibifu kwenye vyanzo vya maji hususani kwenye maporomoko ya maji, matukio ya moto. Msitu wetu na changamoto ya kupata matukio ya moto hususani kwenye mipaka, wanavijiji kuingia ndani ya hifadhi kufanya shughuli zao za kilimo. Changamoto hizo mara nyingi tunazizuia, japokuwa sio kwamba tunazimaliza zote, lakini hasasa tunazipunguza na kuzizuia kwa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, lakini pia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na uandaaji wa mashamba ili kukabiliana na matukio ya moto. Lakini pia adhabu kali huwa inatolewa kwa wale wanaokiuka sheria na taratibu za uhifadhi wa misitu. Lakini pia kutoa elimu kwa jamii na wananchi tunaoishi nao juu ya madhara yatokanayo na uchimbaji haramu wa madini na uvunaji haramu wa mbao ndani na nje ya hifadhi ya
Msitu wa hifadhi ya mazingira asilia Amani sio tegemeo tu kwa wakazi wa vijiji vinavyozunguka msitu huu pekee, bali ni kwa mkoa mzima wa Tanga. Hivyo kutunza vyanzo vya maji ndio chachu pekee ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Niliyokuandalia na kukuletea makala hii ni mimi Neema Adrian.